Hatimaye mzidi kuwa hodari
Katika Bwana
na katika uweza na nguvu
zake Bwana.
Ningependa kuwakaribisha sana katika ibada hii, na najua ya kwamba Mungu anaenda kutunenea na hata kutubariki. Kwa hivyo ningependa niombe alafu tuweze kuanza ibada zetu, na ninajua Mungu atatubariki. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakuheshimu na tunakushukuru asubuhi ya leo. Asante ni kwa sababu ya uzima na uhai ambao umetujalia. Asante ni kwa sababu ya Jumapili nyingine ambao umetupea. Tunaipokea kwa shukrani katika jina la Yesu. Tunapoanza ibada zetu, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa msaada wetu, akaweze kutuhudumia na hata kutusaidia tunapolisikiza neno lako katika jina la Yesu. Naombea kila mmoja anayetusikiza kupitia Zoom na hata wale watakaotusikiza kupitia YouTube channel, ya kwamba Mungu utanena na kila mmoja wetu na utaweza kubariki maisha yetu na mapenzi yako yataweza kutendeka katika maisha yetu katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa sababu wewe ni mwema na ni mwaminifu. Hata wale wako katika ibada hii pia naomba uwabariki na uwainue kupitia neno lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha sana katika ibada yetu ya asubuhi ya leo. Kumekuwa na changamoto ambayo imetufanya tukaweze kufanya ibada zetu kupitia online kwa sababu ya hali ya corona ambayo imeweza kusukuma nchi yetu, na ikawa ni kwamba makanisa yafungwe kwanza ili tuweze kushindana na ugonjwa huu wa corona, na ninaamini ya kwamba Mungu atatupa ushindi hata katika hali hii. Kwa hivyo kama watu wa Mungu hatuhitaji kuogopa wala kufadhaika, tunahitaji kuzidi kumwamini Mungu na kumtegemea kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kwa hivyo tunapoendelea katika hali hiyo, ni vizuri kila mmoja wetu kuendelea kuweka imani yake kwa Mungu na kuendelea kumtegemea Mungu, maana Biblia inatuonyesha ya kwamba yeye ni mkimbilio na msaada wetu hata wakati ambapo kuna matatizo kama haya. Kwa hivyo nataka tuende kwa neno la Bwana kwa sababu ya muda wetu, na natumai ya kwamba Mungu atatubariki. Leo nataka kuongea kuhusu kuwa katika dhoruba. Dhoruba ni hali ambazo huwa zinatokea katika maisha, kama vile wale wana bahari wanapoenda kule baharini na wanatazamia kwamba watafika katika hatima zao, lakini kunatokea dhoruba na watu wale wanaweza kukabiliana na dhoruba ambazo zinatokea pale baharini. Katika maisha yetu kama wanadamu kuna mambo hutokea na yanaweza fananishwa na dhoruba. Nataka nisome neno la Bwana katika Mathayo 7 mstari wa 25. Mathayo 7 mstari wa 25, Biblia inasema mvua, nitaanzia mstari wa 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Maandiko yanaongea kuhusu, Yesu alifundisha kuhusu watu wawili ambao walikuwa wanajenga nyumba zao, na akasema ya kwamba kuna mmoja aliyejenga nyumba yake kwenye msingi uliokuwa imara, na wakati dhoruba ilikuja na mvua ikanyesha, nyumba ile iliweza kusimama. Yesu anatuonyesha ya kwamba katika maisha yetu kutatokea mambo mengine yatafanana na dhoruba, na yatajaribu kugonga maisha yetu, yatajaribu kutingiza maisha yetu, lakini itategemea mahali ambapo utakuwa umesimama. Itategemea ni nani ambaye utakuwa unatumainia katika maisha yako wakati unajikuta katika dhoruba. Kama sasa kuna dhoruba ya kiuchumi ambayo imevuma katika dunia nzima kwa sababu ya ugonjwa huu wa corona. Pia kuna dhoruba ya ugonjwa huu ambayo imetingiza watu na imesukuma watu na imefanya watu wakose kukuwa na amani na utulivu katika maisha yao.
So ni vizuri kuangalia wakati tunapigwa na dhoruba, wakati tunagongwa na mambo haya yanayokuja dhidi ya maisha yetu, ni misingi yetu tumeweka mahali gani? Maandiko yanasema ya kwamba ile nyumba ikanyeshewa na mvua, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, na nyumba ile iliweza kusimama. Maana huyu mtu alikuwa ameweka msingi wake vizuri na alikuwa amejenga msingi wake katika njia ambayo inafaa, na wakati dhoruba hizo zote zilipiga, nyumba yake iliweza kusimama. Nataka tusome katika Marko, kitabu cha Marko, Marko 4 mstari wa 35, tuone dhoruba ingine ambayo ilitokea kwa wanafunzi wa Yesu walipokuwa wanavuka ng'ambo ya pili. Na maandiko inatueleza hivi, Marko 4 kuanzia 35 mpaka 41. Maandiko inasema hivi: siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilivyokuwapo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya pepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shitari, amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwamba kuwa tunaangamia? Akaamuka akaukemea pepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Pepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata pepo za bahari humtii? Maandiko inaongea kuhusu wakati mmoja Yesu alivuka ng'ambo ya pili pamoja na wanafunzi wake, na ilikuwa ni baada ya mkutano, na akawaambia wanafunzi wake ya kwamba tuvuke ng'ambo ya pili. Na walipokuwa wanaenda ng'ambo ya pili, maandiko inasema ya kwamba pale baharini kukatokea dhoruba, na dhoruba ilipotokea, maandiko inasema ile chombo walichokuwa ndani wakiwa pamoja na Bwana Yesu kikapigwa na pepo ama na ile dhoruba, na hata maji yakaanza kuingia katika ile chombo, na Yesu alikuwa katika ile chombo pamoja nao. Wakati mwingine tunaweza ona ya kwamba kama Wakristo tunapitia mambo magumu, tunapitia changamoto mbalimbali, na tuko na Bwana Yesu na tunamwamini Bwana Yesu na tunamwamini huyu Bwana katika maisha yetu, na tunajikuta ya kwamba tunapitia changamoto mbalimbali, changamoto ambazo wakati mwingine zinatufanya kusikia ni kama tutavunjika moyo. Na maandiko yanasema ya kwamba watu hawa walipitia changamoto, na walipokuwa pale katika ile changamoto, Bwana Yesu alikuwa amelala kwenye ile meli yao, na maandiko yanasema ya kwamba maji yakaanza kujaa na wakawa na uoga, wakaona ni kana kwamba wataangamia, wakaona ni kana kwamba siku zao zitafika mwisho. Na maandiko yanasema ya kwamba wakaenda wakamwamsha Bwana Yesu na wakamwambia, Bwana, haujali ya kuwa tunaangamia? Na Biblia inasema ya kwamba Yesu akaweza kuinuka na akaweza kuikemea ile pepo. Nataka kusema nini mpendwa? Ya kwamba wakati mwingine tutajikuta katika dhoruba za maisha, katika ndoa, katika biashara, katika hali ya maisha ya kawaida, tutajikuta wakati mwingine tuna dhoruba tunazopitia, mambo magumu, mambo mazito tunayopitia katika maisha yetu, hata kama tumeokoka na tumwamini Bwana Yesu. Lakini vile tutakavyofanya ndani ya dhoruba, hiyo ndio itajalisha kama tutatokea ama tutaangamia ndani ya dhoruba. Kuna watu walioangamia ndani ya dhoruba na kuna watu wengine walitoka ndani ya zile dhoruba ambazo zilikuja katika maisha yao. Nataka nikuambie mtu wa Mungu ya kwamba unaweza toka ama unaweza shinda dhoruba ambayo unapitia katika maisha yako. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi ya kwamba tunapopitia mambo magumu na mambo mazito, juu ya mambo hayo yote sisi ni zaidi ya washindi kwa sababu ya yeye aliyetupenda. Tukimwamini Mungu na tumtegemee Mungu katika dhoruba na katika hali zile zinakuja kinyume na maisha yetu, tunaweza tokea tukiwa washindi, tunaweza tokea tukiwa na ushuhuda, tunaweza tokea tukimjua Mungu zaidi. Maandiko inatuonesha ya kwamba wanafunzi hawa baada ya kumuita Yesu na kuona ya kwamba Yesu ametuliza ile dhoruba, walishangaa na wakauliza, huyu ni mtu wa aina gani anaweza kutuliza dhoruba? Wakamjua Yesu kwa njia ingine, wakamfahamu Yesu zaidi. Na kama kuna kitu Mungu angependa ifanyike katika maisha yetu ni kumjua yeye zaidi. Na wakati mwingine dhoruba zitakuja ili tuweze kumjua Mungu. Bwana asifiwe. Tunapomjua Mungu zaidi, inatufanya kuwa imara, Inatufanya kuwa dhabiti na inatufanya hata kuendelea zaidi katika maisha yetu. Kwa hivyo wanafunzi hawa baada ya kumjua Yesu zaidi kupitia dhoruba waliokuwa wanapitia, imani yao ilijengeka, imani yao ilizidi kuwa imara katika Bwana, na waliweza kufikia ile hatima ambayo walikusudia ama walitamani ama Bwana Yesu alikuwa amewaambia ya kwamba tunavuka twende ng'ambo ya pili. Wakaweza kuifikia ile hatima kwa sababu ya kumuita Bwana katika dhoruba yao. Nataka kujua ya kwamba unapojipata katika dhoruba ya magonjwa, unapojipata katika dhoruba ya kiuchumi, unapojipata katika dhoruba ya ndoa ama katika jamii yako, ni vizuri kujua ama kujua kumuita Mungu. Ni vizuri kujua kumuita Bwana. Maandiko yanasema Yesu alikuwa pamoja nao katika ile chombo. Wakati mwingine watu wanapojipata katika dhoruba, wanang'eng'ana wenyewe, wanatafuta njia zao wenyewe, na hii inawafanya wakati mwingine wanakosa kuona ushindi, wanakosa kuona uaminifu wa Mungu katika zile hali wanazopitia. Nashukuru kwa sababu ya wanafunzi hawa walipokuwa katika dhoruba walikumbuka wana Bwana Yesu. Amen. Ni vizuri kama watoto wa Mungu, hata wakati huu ambapo kuna korona, wakati huu ambapo uchumi umetingizwa, wakati huu ambapo tuna mambo mazito katika dunia, tukumbuke tuna Mungu pamoja nasi. Meli yetu hatuko peke yetu. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema katika ile merikebu hawakuwa peke yao, walikuwa pamoja na Bwana Yesu, na wakamwamsha Bwana Yesu, na Bwana Yesu akainuka na akakemea yale mawimbi, na mawimbi yakaweza kukoma, na wakaweza kutulia, na wakaweza kufika katika ng'ambo ya pili. Kwa hivyo kama mtoto wa Mungu ni vizuri ujue unaweza tokea katika dhoruba unayopitia. Aidha ni ya magonjwa, aidha ni ya kifedha, aidha ni matatizo ya jamii, unaweza tokea wakati ambapo umeweza kumuita Bwana katika dhoruba yako. Maandiko yanasema ya kwamba wanafunzi hawa walimuita Yesu katika dhoruba yao na wakatokea ng'ambo ya pili, hata kama ilikuwa hatari. Amen. So maandiko yanasema ya kwamba wakatokea ng'ambo ya pili kwa sababu walimuita Bwana Yesu katika dhoruba yao na wakaweza kufika katika hatima ambaye Bwana alitaka wafike ya ng'ambo ya pili. Nataka tusome neno lingine katika kitabu cha Matendo ya Mitume 27. Tunamuona mtu anaitwa Paulo, mstari wa 13. Tunamuona mtu ambaye anaitwa Paulo alipokuwa anapelekwa katika kustakiwa kule Rumi. Maandiko inasema walipokuwa baharini kulitokea na dhoruba, na dhoruba ilipotokea walipata hata hasara, maana vyombo vyao ambavyo mizigo yao waliokuwa nayo ilibidi itupwe baharini. Tuanzie mstari wa 13. Maandiko inasema hivi: na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakidhani ya kuwa umepata walioazimu kupata, wakang'oa nanga, wakasafiri karibu na Krete pwani kwa pwani. Baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwayo Eurokilo. Merikebu iliposhikwa na kutowaza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa na tukipita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho Kauda, tukakadiri kuiweka mashua, lakini kwa shida walipokwisha kuikweza, wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake, nao wakiogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Sirti, wakatua matanga, wakachukuliwa vivi hivi. Taruka tusome mstari wa 27. Okay, tusome mstari wa 21. Maandiko yanasema, na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutong'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya ya hasara hii. Sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenyu utakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake naye ndiye nimwabudie alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, hauna budi kusimama mbele ya Kaisari.
Tena tazama, Mungu amekupa watu wote unaosafiri pamoja nao. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyowaambia, lakini hatuna budi kupwelewa katika kisiwa kimoja. Maandiko yanaongea kuhusu Paulo ambapo alipokuwa anasafirishwa kupelekwa kule Rumi, na maandiko yanasema walipokuwa baharini kukatokea upepo. Paulo alikuwa amewashauri wale nahodha ya kwamba wasiondoke kwa sababu watapata hasara, lakini walikataa kumsikiza na wakasikiza wataalamu wa baharini, na maandiko yanasema ya kwamba wakachukua melikebu na wakaanza safari, na Biblia inasema ya kwamba walipokuwa baharini kukawa na upepo uliokuwa mkali sana, dhoruba iliyokuwa kali sana, na maandiko inasema ya kwamba chombo chao kikaanza kusukumwa na upepo na hakikuweza kustahimili. Lakini Paulo alikuwa amewashauri wasiondoke na wakakataa kumsikiza. Wakati mwingine tunajikuta kwa dhoruba maana tunakataa kutii. Bwana asifiwe. Tunakataa kusikia. Watu wengine wamekataa kusikia vile Mungu anasema, wamekataa kutii neno la Mungu, na tunajikuta wakati mwingine kwa dhoruba. Lakini hata hivyo, hata kama walikataa kutii, bado Mungu alikuwa tayari kuwaokoa. Bado Mungu alikuwa tayari kuwasaidia. Na maandiko yanasema wakati mambo yalikuwa mazito sana, Paulo akasimama akawaambia wale watu, changamkeni, mkale na kunywa, maana hakuna hata mmoja wenyu atakaye kufa. Japo melikebu itaangamia na tutapata hasara nyingi, lakini nyinyi mtakuwa salama, maana Mungu alinitokea usiku wa leo na akanihakikishia ya kwamba tutafika Roma. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunapomtegemea Mungu hata katika dhoruba, hata katika mambo yanayosonga maisha yetu, tunaweza tokea upande mwingine, tunaweza fika katika hatima yetu. Paulo alimtumainia Mungu, Paulo alimtegemea Bwana hata kama kulikuwa na dhoruba, hata kama kulikuwa na uzito mwingi uliokuwa katika safari yake, alimtumainia Bwana. Amen. Tunaweza kuwa na uzito mwingi katika safari yetu, tunaweza kuwa na uzito mwingi katika mambo yale ambayo tunapitia, lakini ni vizuri kumtumainia Bwana, ni vizuri kumtegemea Bwana, ni vizuri kumwamini Mungu kwa sababu yeye ni mwaminifu na anaweza kutusaidia na hata kutushindania katika safari ile ambayo tunapitia. Praise the name of the living God. Maandiko yanasema ya kwamba watu hawa Mungu akaweza kuwasaidia na wakaweza kutokea ng'ambo ya pili, ama wakaweza kufika katika hatima yao kule Roma, kwa sababu Mungu aliwasaidia pale baharini, aliwasaidia katika melikebu na wakaweza kutokea. Mpendwa, tunaweza kuwa katika dhoruba tunazopitia, tunaweza kuwa katika mambo mazito tunayopitia, lakini tukimtumainia Bwana tutatokea. Amen. Nataka nitaje mambo kadhaa ya muhimu ambayo tunahitajika kufanya ama kujua wakati tuko katika dhoruba. Number 1, ni vizuri kuwa na neno la Mungu. Paulo alikuwa na neno la Mungu, na hii ndio iliyosaidia Paulo hata kama melikebu iliharibika, hata kama walipata hasara nyingi pale baharini, kwa sababu ya kuwa na neno la Mungu Paulo aliweza kuwa imara, Paulo aliweza kusimama. Kitu kingine, wanafunzi wa Yesu Kristo pia walikuwa na neno la Mungu, maana Yesu aliwaambia tuvuke ng'ambo ya pili. Wakati huu tunapopitia dhoruba hii ya ugonjwa wa korona, wakati huu ambapo tunapitia dhoruba za kiuchumi, ni vizuri tuwe na neno la Mungu. Paulo anasema katika Wakolosai, na neno la Kristo liwe kwa wingi katika mioyo yenu. Kwa hivyo kama watoto wa Mungu, kama wanaomtegemea Mungu, wacheni tuwe na neno la Mungu. Hii itatusaidia kuovercome na kutokea katika dhoruba tunazopitia katika maisha yetu. Number 2, ni vizuri kuwa na uwepo wa Mungu, presence ya Mungu. Yeah, the presence of God. Tunaona ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba Yesu alikuwa pamoja na wao chomboni, na kwa sababu ya Yesu kuwa pamoja na wao chomboni, hii iliwapea ujasiri ya kumwendea na kujua ya kwamba kupitia yeye watapata msaada. Ni vizuri kuwa na presence ya Mungu katika maisha yako. Kama hujaokoka, njia ya kuwa na presence ya Mungu ni kuokoka na kumwamini Yesu katika maisha yako. Hii ndiyo njia ya kumkaribisha Yesu na anakuwa na wewe hata wakati kuna dhoruba. Tunaona Paulo usiku anasema, Bwana amenitokea na amenihakikishia ya kwamba nitafika Roma na nitasimama mbele ya ile hakimu na nitaweza kuhudumiwa. Kwa hivyo mpendwa, tukiwa na uwepo wa Mungu tuna uhakika ya kwamba tutatokea ng'ambo ya pili. Hata wakati huu wa corona, kitu cha muhimu natakana kutunza ni presence ya Mungu kuwa na wewe. Bwana asifiwe. Tunaona ya kwamba watu hawa walikuwa na presence ya Mungu na ili wasaidia kuovercome ile dhoruba ambayo ilikuwa inapiga maisha yao. Nimesema dhoruba haina budi kuja, lakini itajalisha vile utakavyokuwa ndani ya dhoruba. Number 3, Ni vizuri kumuita Mungu akusaidie. Ni vizuri kumuita Mungu akusaidie katika dhoruba. Tunaona wanafunzi walienda wakamuita Yesu, wakamuuliza Mwalimu, haujali tunaangamia? Wakati mwingine watu wanakimbilia wanadamu, wakati mwingine watu wanakimbilia mambo mengine na wanakosa kumuita Mungu katika dhoruba zao. Na hii inafanya wakati mwingine tunakosa kuona ushindi wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo jambo la tatu ambalo litakusaidia katika dhoruba ni kujua kumuita Mungu, ni kujua kutafuta msaada wa kiungu. Maandiko yanasema hata Paulo aliwaambia Mungu amenihakikishia. Paulo alimtegemea Mungu. Paulo aliamini katika msaada wa Mungu, na Mungu akamwambia kwamba watu wote walio na wewe hawataangamia, nafsi zao zitakuwa salama. Kwa hivyo tunapomtegemea Mungu, tunapotafuta msaada wa Mungu katika dhoruba zetu, tunakuwa salama. Jambo la nne, don't be driven by fear. Usiongozwe na uoga. Yesu alipoinuka aliwaambia wanafunzi, mbona mnaogopa? Wakati mwingine uoga ina drive watu na inafanya watu wanafanya mambo yasiyofaa. Wanafunzi waliongozwa na uoga, walitetemeka, waliongea maneno ambayo ni negative ya kwamba Bwana haujali tunaangamia. Ilitokana na uoga. Wakati unakubali uoga ikutawale, wakati unakubali uoga ikuongoze, mpendwa, hautafaulu kushinda dhoruba. Maandiko yanasema hata wale waliokuwa na Paulo akawaambia, changamkeni, kuweni na moyo mkuu. Praise the name of the living God. Maana uoga ni silaha ya shetani. Hata wakati huu kuna corona, hatuhitaji kuogopa. Hata wakati huu uchumi unatingizika, hatuhitaji kuogopa. Hata wakati kuna matatizo yanakuja kinyume na ndoa yako, kinyume na jamii yako, hauhitaji kuogopa. Biblia inasema tusiogope kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Bwana asifiwe. Yesu akawauliza, mbona mnaogopa? Mbona mnafadhaika? Mpendwa, wakati huu si wakati wa kufadhaika. Ni vizuri tusikubali uoga utuongoze. Tukiongozwa na uoga tutashindwa na dhoruba ambazo zimejiinua nyakati na majira yetu. Kwa hivyo ni vizuri kukataa uoga wakati unajikuta ama unapitia dhoruba. Jambo la tano, ni vizuri kudhihirisha imani. It is good to manifest your faith. Manifest your faith. Yesu akawauliza, imani yenu iko wapi? Ni katika dhoruba tunadhihirisha imani yetu. Ni katika dhoruba tunaweka imani yetu. Imani yetu inatakana ionekane kwa Mungu. Maana watu wengine wanategemea mambo mengine, lakini sisi ambao tumeokoka tunahitaji kumanifest our faith in God. Na Yesu akauliza, where is your faith? Alitarajia aone imani hata wakati huo wa dhoruba. Mungu anatarajia aone imani hata wakati huu tunapopitia wakati wa corona, hata wakati huu ambapo tunapitia uzito wa kiuchumi. Mungu anataka kuona imani. Ni vizuri kudhihirisha imani yako, ni vizuri kuinua imani yako wakati unajikuta katika dhoruba, wakati kunakuwa na dhoruba zinazokuja kinyume na maisha yako. It is good to manifest your faith. Naona Paulo anadhihirisha imani na anawaambia watu, amkeni, inukeni, mkule na mkunywe, maana hatutaangamia. Bwana asifiwe. Hii ni ishara ya imani. Ana imani ya kwamba atatokea, ana imani ya kwamba atafika katika hatima yake. Kwa hivyo ni vizuri tuonyeshe imani wakati tunapitia dhoruba, wakati tunapitia changamoto zingine katika maisha yetu. Jambo la sita, ni vizuri kutotegemea uwezo wako mwenyewe. Wanafunzi walijaribu kwa uwezo wao wakashindwa. Paulo na wale watu waliokuwa nao walikuwa wataalamu, walikuwa watu wanaojua ujuzi wa baharini, wakajaribu wakashindwa. Meliekebu ikaangamia, wakapata hasara kwa sababu walijaribu kwa ujuzi wao na effort yao wenyewe na hawakuweza kufaulu. Katika dhoruba usitegemee tu ujuzi wako, usitegemee tu effort zako, usitegemee tu akili yako mwenyewe. Maandiko yanasema ya kwamba katika njia zako zote mtumainie Bwana, wala usikategemee akili zako mwenyewe. Tuna nyakati ngumu ambapo watu wanategemea akili zao na wanategemea ujuzi wao, na wakati mwingine wanakuwa disappointed. Naona wale wanabaharia wakiwa disappointed kwa sababu walifikiri watafika salama, lakini wakaangamia. Walikataa kusikia Paulo mtumishi wa Mungu, walikataa kusikia shauri la mtumishi wa Mungu. Labda walimuona ni kana kwamba yeye ni mtu wa mambo ya kiroho na haeleweki, na wakakataa kumsikiza, maana wao walikuwa wasomi na walikuwa na utaalamu, na mwishowe walipata hasara na wakaangamia. Kwa hivyo katika dhoruba yako usitegemee akili zako, usitegemee tu ujuzi ulio nao. Ni vizuri kuamini katika uwezo na katika nguvu za Mungu. Kama Watu hao wangemsikia Paulo, kama watu hao wangemwamini Paulo, yawezekana wangeokoa meli yao na pia wangeokoa vitu vyao, hawangepata hasara waliopata. Kwa hivyo ni vizuri usitegemee tu nguvu zako na ujuzi wako mwenyewe, ni vizuri umwamini Mungu hata katika dhoruba yako, na hii itakusaidia to overcome. Hii itakusaidia kutokea ng'ambo ya pili, maana Biblia inasema ya kwamba tusitegemee akili zetu wenyewe, bali katika njia zetu zote tumkiri Bwana, naye atayanyosha mapito yetu. Kwa hivyo katika dhoruba hii ya corona, katika dhoruba hii ya kiuchumi, katika dhoruba hii ya matatizo mengi ambayo yamezidi kuwa duniani, ni vizuri tumtumainie Bwana. Ni vizuri tusitegemee tu akili zetu wenyewe, na tutaona ushindi wa Bwana na tutatokea katika korona hii katika jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tano, la saba, ni vizuri umjue Mungu kwa njia nyingine. Katika dhoruba ni vizuri, ni wakati wa kujifunza kumjua Mungu kwa njia nyingine. Mara nyingi tunataka kumjua Mungu tu wakati mambo ni mazuri, lakini pia katika dhoruba tunaweza mjua Mungu kwa njia nyingine. Maandiko inasema wale wanafunzi wakasema, kwani huyu ni mtu wa aina gani? Hata pepo zinamtii, hata dhoruba zinamsikia. Kwa hivyo ni katika shida tunaweza mjua Mungu kwa njia nyingine. Amen. Kwa hivyo ni vizuri kukubali umjue Mungu katika shida yako kwa njia nyingine, maana yeye ni Mungu ambaye hujifunua kwa njia mbalimbali tunapokuwa katika hali mbalimbali. Wanafunzi hao wakajua Yesu kwa njia nyingine, wakajua huyu si mtu tu wa kawaida, wakajua tu huyu si Bwana tu wa kawaida, huyu ana uwezo na ana nguvu ya kufanya lolote. Praise the name of the living God. So katika dhoruba yetu ni vizuri tumjue Mungu kwa njia nyingine. Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo, Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Na wakati mwingine tukiwa katika tu hali yetu ya kustarehe, tunaweza kosa kumjua Mungu kwa njia nyingine. Lakini Mungu ametupea opportunity hata wakati wa corona ili tumjue kwa njia nyingine. Amen. Tumfahamu zaidi, tujue uwezo wake zaidi, tujue utendaji wake zaidi, tujue ya kwamba anaweza kutushughulikia. Praise the name of the living God. Anaweza kutupigania hata wakati kama huu. Anaweza kututendea mambo mazuri na mambo ya ajabu hata wakati kama huu. Kwa hivyo mpendwa, ningependa kukusihi katika dhoruba unayopitia, katika hali unayopitia, ama katika dhoruba hii tunayopitia, ni vizuri tusifadhaike, ni vizuri tusiogope, ni vizuri tusikate tamaa. Praise the name of the living God. Ni vizuri tumtegemee Bwana na tutashinda na tutatokea katika dhoruba hii. Amen. Naomba Mungu akutie nguvu, naomba Mungu akusimamishe, naomba Mungu akupe neema ya kwamba hautaangamia katika dhoruba, bali utatokea ukiwa na ushindi katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu huyu Bwana tuliye pamoja na yeye ni mwaminifu. Anasema mjapopita katika maji mengi hamtagharikishwa, mjapopita katika moto hamtateketea, nitakuwa pamoja nanyi. Nataka uamini uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu ziko pamoja nasi na hatutashindwa. Amen. Mungu akubariki kwa sababu ya kuchukua muda wako kusikia neno la Bwana. Ningependa niombe na nikuombee Mungu akusaidie, na najua Mungu atakusaidia. Tuamini pamoja. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neno la uzima ambalo umenena nasi mchana wa leo, ya kwamba katika dhoruba zetu tusiogope wala tusifadhaike, kwa sababu msaada wako unapatikana, kama vile ulivyopatikana kwa wanafunzi, kama ulivyopatikana kwa Paulo, hata leo bado Bwana wewe ni yule jana, leo na milele. Naombea wandugu na wadada hawa ambao wamechukua muda wao kusikia neno lako katika dhoruba hii, Bwana ukawashindanie, ukawahifadhi na ukawalinde, wakatokee na wakatoa ushuhuda wako katika jina la Yesu. Hata wale wanaotusikiza katika YouTube channel, naomba Mungu ukawabariki na ukawatende mema. Hata wale wanaotusikiza katika Facebook, naomba Bwana ukawabariki na ukawainue na wakashinde katika dhoruba zao katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa uaminifu wako. Tunakushukuru na tunakuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mungu akubariki kwa sababu ya kuwa na nafasi ya kulisikiza neno la Bwana. Tumemaliza ibada yetu kwa sasa, na yawezekana hujaokoka, ningeomba urudie maneno haya nyuma yangu na uweze kumwalika Yesu katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nimejua mimi ni mwenye dhambi na wewe ndiye uliyekuja ukafa kwa sababu ya wenye dhambi ili wakapate wokovu. Ninakualika katika moyo wangu uwe Bwana na Mwokozi. Nisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia leo uniongoze na unitawale. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki na akutende mema kwa sababu ya kuwa na nafasi hiyo ya kumwamini Yesu katika maisha yako. Tunakualika katika nyumba ya Bwana. Najua muda usio mrefu tutarejea na tutaendelea kuwa na ibada zetu. God bless you. Amen.
Amen.
Sifa zake Mungu wetu. Ameisimamisha miguu yangu mwambani na kuziimarisha